Mambo yameweza kuwa ya moto kweli kweli katika dirisha hili kubwa la usajili, hasa katika klabu ya Simba. Na mtazamaji, kumbuka tu ya kwamba usajili huwa unafanyika mapema kabisa kabla ya dirisha la usajili. Dirisha linapofunguliwa tayari kila klabu inakuwa na wachezaji wake ambao wameshaweza kukubaliana. Na hii leo klabu ya Simba imeweza kuposti video ikionyesha ya kwamba tayari wana faili la wachezaji wapya ambao wameweza kuwasajili katika msimu wa mwaka wa 2023 2024. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba Best TV ndio kituo bora ambacho kinakuletea habari mbalimbali za kimichezo, hasa tetesi hizi za usajili. Nimeamua kukusogezea orodha ya wachezaji ambao wapo katika faili hili la wachezaji ambao wanajiunga na Simba msimu wa mwaka wa 2023 2024, ambalo muda wowote linafunguliwa na watu wanaanza kufahamu nani ni nani. Sasa tuanze na nafasi ya goalkeeper. Huyu anafahamika kwa jina la Kaikui Luis Santos de Purificação. Huyu bana ni goalkeeper kutoka pale nchini Brazil, ambapo ripoti zinaelezea kwamba anakuja na mwamba mwenyewe Robertinho, na Robertinho anahakikisha kwamba golikipa huyu atakuwa ni golikipa bora nchini Tanzania. Golikipa huyu umri wake ni mdogo kwa sababu ni mzaliwa tarehe 31 Julai ya mwaka wa 1997. Hivi sasa na umri wa miaka 25. Alizaliwa Salvador nchini Brazil. Alikuwa akicheza katika klabu ya Piranga ya pale nchini Brazil na aliwahi kucheza katika timu ya vijana ya Brazil chini ya umri wa miaka 20 tangu mwaka 2017 mpaka mwaka wa 2019, kwa maana kwamba CV yake imetulia kweli kweli. Lakini tunakwenda kuangaza mchezaji mwingine ambapo na uhakika jina lake lipo katika faili hili la usajili. Huyu anafahamika kwa jina la Che Malone. Huyu ni beki kitasa kweli kweli, ambapo na uhakika jina lake lipo katika faili hili la usajili la mwaka 2023 2024. Che Malone miongoni mwa beki kitasa na beki kiraka ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya Coton Sports FC ya pale nchini Cameroon. Usiwe na wasiwasi na umri wake kwa sababu ni mzaliwa Mei 23 mwaka wa 1999. Hivi sasa na umri wa miaka 24. Anacheza center back, kwa maana kwamba mlinzi wa kati, anasimika 4 na 5, anaweza kucheza na upande wa kulia, kwa maana kwamba ni beki kiraka ambaye anacheza katika nafasi tofauti tofauti. Na ikumbukwe tu kwamba beki huyu alikuwa akigombaniwa na vilabu mbalimbali, lakini klabu ya Simba tayari iko naye na imeshaweza kumpata. Mchezaji mwingine ambaye pengine atakuwepo katika faili hilo ni Yahya Mbegu, miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli, mzaliwa wa tarehe 22 Oktoba mwaka wa 2000, hivi sasa na umri wa miaka 22, anakipiga katika klabu ya Geita Gold. Huyu anaua sentaf, kwa maana kwamba ni namba 5 na ni mzawa. Kwa hivyo nafahamu ya kwamba katika masuala mazima ya usajili huwezi ukasajili wachezaji ambao ni wa kigeni tu. Ikumbuke tu ya kwamba orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanatakiwa kusajiliwa ni 12. Kwa hivyo kuna baadhi ya wachezaji wa ndani unabidi uweze kuwasajili, miongoni mwao ni Yahya Mbegu. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tayari ameshaweza kumalizana na klabu ya Simba, hapa namzungumzia David Kameta Duchu. Huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliwahi kuchezea Simba msimu wa mwaka wa 2020, na hivi sasa David Kameta Duchu ana umri wa miaka 22, bado kijana mdogo kweli kweli. Anacheza mlinzi wa kulia, kwa maana kwamba right back, ambapo anacheza Shomari Kapombe, na huyu ni miongoni mwa mchezaji mzawa ambaye ameweza kujiunga na klabu ya Simba, na pengine jina lake lipo katika faili hili ambalo unaweza kulitazama hapo la mwaka wa 2023 2024. Kwa hivyo mpaka hapo tumeweza kupata wachezaji wazawa wawili. Sasa tuendelee kuweza kuangaza wachezaji wengine. Mchezaji mwingine anafahamika kwa jina la Milton Karisa, mchezaji ambaye aliweza kufundishwa na kocha wa Simba. Hapa namzungumza Robertinho, na Robertinho ndio aliweza kumpendekeza. Ikumbuke tu ya kwamba Robertinho aliweza kumfundisha Milton Karisa katika klabu ya Vipers. Anatambua uwezo wake vizuri, ndio maana ameweza kujumuishwa katika wachezaji ambao Simba imeweza kuwasajili kwa sababu kocha anawahitaji. Lakini pia umri wa Milton Karisa ni miaka 27, kwa maana kwamba umri bado unaruhusu. Lakini pia mchezaji mwingine Anafahamika kwa jina la Leandre Essomba Willy Onana, miongoni mwa mchezaji ambaye anacheza kama winga. Ni miongoni mwa mchezaji aliyeweza kufanya vizuri katika ligi ya Rwanda kwa sababu aliweza kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu nchini Rwanda kwa kuweza kupachika mabao 15 na kuweza kutoa asisti 10, hivyo akawa na mchango wa jumla wa mabao 25 na alikuwa akikipiga katika klabu ya Rayon Sports. Huyu yumo katika orodha hiyo ya wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba msimu mwaka 2023 2024, kwa sababu tetesi zinaeleza kwamba ameweza kumwaga wino kuitumikia klabu ya Simba, miongoni mwa klabu bora nchini Tanzania ambayo huwa inafanya vizuri mara kwa mara katika michuano ya kimataifa. Huyu ni mwamba Leandre Essomba Willy Onana, mzaliwa wa mwaka wa 2000, hivi sasa na umri wa miaka 23. Kwa hivyo unaweza ukatazama kabisa umri wake bado ni mdogo kweli kweli. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi nimeweza kuwapata, lakini pia tetesi zinaelezea kwamba kuna baadhi ya wachezaji Simba itaweza kuwatangaza ukiachana na hawa. Kwa hivyo pengine wachezaji hawa wakawemo katika orodha hii ya mwaka 2023 2024 kwa asilimia kubwa. Huyu golikipa kutoka nchini Brazil Yahaya Mbegu, David Kameta Duchu, Milton Karisa, lakini pia Leandre Essomba Onana, bila kumsahau Che Malone kutoka pale nchini Cameroon, na watatangazwa hivi karibuni. Mtazamaji wa Best TV, kulingana na video ambayo imeweza kutrend kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wengi wakiweza kuiposti kulingana na ubunifu ambao wameweza kufanya Simba, na tayari kwa upande wao wameshaweza kufunga dirisha la usajili. Mambo yote yako tayari, ni muda sasa wa kuanza kuachia jiwe baada ya jiwe. Ndio kitu ambacho kimeweza kusubiriwa na wadau wengi wa soka wakisubiri katika Simba App. Hivyo cha kufanya na wewe unaweza ukasubscribe hapa ili uwe unapata taarifa mbalimbali ambazo zinachomoza. Siwezi nikaacha kuweza kukuripotia taarifa ambazo zinachomoza katika vilabu hivi vikubwa nchini Tanzania, na kama ambavyo nafahamu ya kwamba Best TV tumekuwa tukifuatilia mienendo yote kwa ukaribu tangu vilabu hivi vinaanza usajili, tetesi mpaka mambo yameweza kukamilishwa. Kwa hivyo mtazamaji, cha kufanya wewe ni kubonyeza alama ya kusubscribe, alafu kisha turn on notification, kwa maana kwamba kubonyeza alama ya kengele, alafu kaa utulie, kila kitu nakuletea hapo hapo katika simu yako kiganjani kwako. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.